Ndugu zangu, kuna masala nataka kuyazungumza nje ya haya, naomba mnisikilize kwa makini. Hakuna kitu kibaya katika maisha ya mwanadamu kama propaganda. Propaganda ni kitu kibaya sana. Wakati mtu na hakuna kitu kinaenea kwa haraka kama propaganda. Hakuna kitu kinachoenea kwa haraka kama propaganda. Sisi Waislamu twapata tabu, twapatishwa, maanake sisi tupatao, twapatishwa na viongozi tabu wa kidini. Kila ikija Ramadhani na mfungo tatu, tufuate, tufunge, tufunge, tufuate, tufuate. Mara hii sisi Kenya tulipata Chief Kadhi mpya, na mfungo kwanza kwa uzuri akatangaza. Kwanza mfungo kwanza alionyesha msimamo wake kwamba miezi yote tutaangalia, ila mfungo tatu tutafuata Saudia from the beginning. Hili tangazo alilotangaza mara hii si jipya, alilitangaza kuanzia mfungo kwanza. Mfungo kwanza tukaangalia mwezi hatukuona, siku ya pili tukaangalia mwezi tukauona. Siku ya kwanza akatangaza kwamba la, mwezi hakuonekana. Jamii ya Mosque Nairobi wao waliamua wakafanya nini? Wakatangaza wakasema na Saudia umeonekana, wakala. Na watu hapa Mombasa pia wakala. Hakuna mtu aliinuka, nyinyi mmemkhalifu Chief Kadhi, nyinyi mmemkhalifu Chief Kadhi. Na Chief Kadhi ametangaza mwezi wa hapa hapa, watu wakajitangazia wa kwao. Kama makumbuka, walianza mapema wao kwa kufuata Saudia, sisi tukachelewa, kisha ngoma zikashikana njiani. Hatukupiga mayowe, mmemkhalifu, mmemkhalifu. Na ni hapa baina mi Chief Kadhi amesema mwezi haukuonekana, wao wakasema Saudia umeonekana, wakatangaza Jamia Mosque. Hatukuambia chochote, ni khiari yenu. Hii mfungo tatu Chief Kadhi hajasema mwezi umeonekana Shakahola wala umeonekana wapi wala wapi. Chief Kadhi amesema sisi twafuata tangazo la Saudia. Tufahamiane, kumkhalifu mtu ni kwambia ni kwa sababu Chief Kadhi kazi yake ni kutuelezea maeneo ya kwetu, mwezi uko au hako. Ikiwa Chief Kadhi atatangazia Saudia, sote tunaweza kuona matangazo ya Saudia. Ni kweli si kweli? Sote twaweza kuona matangazo ya Saudia, itakuwa haina haja tuwe na Chief Kadhi. Ikiwa Chief Kadhi itakuwa kila tangazo ai, salamu alaikum, Saudia mwezi umeonekana, basi hata mimi naweza kusikia Saudia mwezi umeonekana, faida yake ni. Lakini mimi nataka kujua hii nchi ninayoishi mimi mwezi umeonekana au mko na mimi? Mimi nataka kujua hii nchi niliyoko mimi mwezi umeonekana au haukuonekana. Lakini ikiwa Chief Kadhi atakuja kazi yake Saudia haukuonekana, mimi pia naweza, ukiingia kwenye taarifa za habari utaona wewe Saudia watangaza uko au hauko. Tuko hapa sasa. Wakati Chief Kadhi ikiwa atatangaza kazi sio yake ya kutuelezea Saudia, Chief Kadhi sasa tukukuweka ututangazie Saudia, sisi tumekuweka utangazie Kenya. Sasa ukitangaza Saudia haina, hufai, huna right ya kuniambia mimi umemkhalifu. Kwa lipi? Kwa sababu yeye ametangaza Saudia. Mimi nimemkhalifu Saudia, nimemtangaza Chief Kadhi. Asli mimi kitambo hiyo Saudia ikitangaza mimi sifanyi nini? Sifuati, kwa sababu hakuna nususi zinaonambia mimi fuata Saudia. Ili tulifahamu vizuri, kwa sababu propaganda tunayowekewa kwamba sisi twamkhalifu nani na ni urongo, zura wa buhtana, wanatusingizia tu. Na kama ni kweli tungoje, bado miezi itakuja hapa tuangalie sisi na wao nani watamkhalifu. Hapa sasa hivi Chief Kadhi hajakhalifiwa, sababu Chief Kadhi hajatangaza mwezi, ametangaza habari ya wapi? Ya Saudia, ieleweke vizuri. Lakini waulizeni wao, Chief Kadhi aliposema mwezi haukuonekana, wao wakatangaza umeonekana, walokhalifu nani? Salala, uvua nguo kisha uko naambia mimi wewe tubu, wewe mimi siavua nguo wewe. Akhi, kuwe ni haki, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Hili la kwanza.